Kimbembe wafungwa waliotoroka jela, 7 wasimamishwa. Donge nono la shilingi bilioni 1 latajwa. Siku chache baada ya wafungwa watatu wa ugaidi nchini Kenya kutoroka katika gereza lenye ulinzi mkali, askari 7 waliokuwa wanalinda gereza hilo la Kamiti Maximum wamesimamishwa kazi. Hatua hiyo imekuja baada ya wafungwa hao hatari Musharraf Abdalla Akulunga maarufu Zarkawi au Alex au Shukri, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo maarufu Yusuf kutoroka kwenye gereza hilo lenye ulinzi mkali baada ya kuvunja sehemu ya ukuta. Watatu hao walitoroka usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 15 Novemba 2021 na sasa tayari polisi wameanzisha msako mkali kwa wafungwa hao. Mkurugenzi wa idara ya uchunguzi kuhusu uhalifu DCI George Kinoti alitangaza zawadi ya shilingi bilioni 1.2 kwa yeyote atakayetoa habari zitakazowasaidia kukamata wahalifu hao. Musharraf Abdalla Akulunga alikamatwa Septemba 30 mwaka 2012 kwa kujaribu kulipua majengo ya bunge. Mohamed Ali Abikar alikamatwa mwaka 2015 kwa kushiriki katika mipango ya kutekeleza shambulio la ugaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Wakati Joseph Juma Odhiambo alikamatwa mwaka 2019 katika eneo la Bulahawa, Somalia, alipokuwa akienda kujiunga na magaidi wa Al-Shabaab. Taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani nchini humo Fred Matiang'i, na nukuu hapa: "Tutafanya msako mkali kuwatafuta watu hawa watatu. Ni wahalifu hatari na lazima tuwapate. Tutachukua hatua thabiti kuhakikisha uzembe wa aina hii hautokei tena." Mwisho wa kumnukuu. Naye kamishna mkuu wa magereza nchini humo Wycliffe Ogalo alisema tayari vituo vyote vya polisi vimepewa taarifa kuhusiana na wafungwa hao. Mkuu huyo wa taasisi za kurekebisha tabia aliwataka wananchi walio na habari kuhusiana na wafungwa hao kutoa taarifa polisi habari kupitia nambari 99 91 12. Kamiti Maximum ni kati ya magereza yenye ulinzi mkali zaidi nchini Kenya. Kutoroka kwa wafungwa hao kumeibua maswali kuhusu ulinzi wa magereza nchini humo. Kwa taarifa zaidi tafadhali fuatilia MwanaHALISI TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kujitokeza. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.